Mi naitwa Divine Angel na niko hapa Dallas, Texas, Marekani. Asante sana kwa kuweza kusubscribe channel yangu ya ArrivalTV. We are glad you're here. Hapa tunazungumza mambo mengi, yani tunasanuana kila siku kuhusiana na wasafiri na safari za kimataifa, ndege, visa, nchi unayotaka kwenda, vitu kadhaa kadhaa hivi. Kwa hiyo karibu sana, kama bado hujasubscribe ni kuombe uweze kusubscribe ili uweze kutupa support tuendelee kukua. Bado tuko wachanga sana. Leo ni siku kama ya 7 toka tumeanza channel hii. Hata hivyo si haba, nashukuru sana. Tuna subscribers kama 70 hivi, sio mbaya. Ina maana ni wastani wa watu 10 kwa siku, na hiyo ni shukrani kubwa sana ningependa kutoa kwako. Leo nataka nizungumze kwenye video zilizopita nimekuwa nikizungumza kabla hujaingia kwenye ndege, baada ya kuingia kwenye ndege, unapowasili kwenye maingilio ya mji ambao wengine wanaita port of entry, nini ambavyo unatakiwa kuzingatia. Leo nataka nikutoe sehemu moja kwa habari ya kwamba namna ya kujiunganisha na online transaction unapojiandaa kusafiri. Umenielewa vizuri? Namna ya kulink kadi yako ya benki na online transaction unapojiandaa kusafiri, yaani kujizoesha kuelewa namna ya kutumia mifumo ya kifedha ya kimitandao, kwa sababu nchi nyingi zilizoendelea hawapendelei sana cash. Kuna baadhi ya sehemu cash hazikui acceptable. Kwa mfano, kuna baadhi ya viwanja vya ndege hawapokei cash. Nakupa mfano wangu mimi mwenyewe. Juzi kati nilikuwa natoka state nyingine kwenda kuja hapa Dallas, na begi langu likawa limezidi uzito kama paundi 6 hivi, na nikatakiwa kulipa dola 130 kwa ajili ya huo uzito uliozidi. Sasa ikatokea kwamba niko na cash na hapo hawapokei cash, wana swipe card yako, wanaweza kulipa malipo. Karibu sana ndugu yangu, mimi naitwa Divine Angel, unatazama ArrivalTV. Kama huja subscribe, subscribe, ni kombo subscribe, kulike, kucomment na kushare ili tuweze kukua pamoja. Sasa basi, wewe ni msafiri, mimi nazungumza na wasafiri au na wale wenye wazo la kusafiri, yani wenye vision ya kusafiri. Umekaa hapo unapanga safari yako, unaenda Ulaya, unaenda Afrika, unaenda bara lolote Asia, popote pale ambapo unapanga kwenda, we ni mdau wangu kabisa, uko mahali sahihi. So nataka nizungumze leo kwamba kabla hujatoka kwenye nchi yako, hakikisha unazitembelea taasisi za fedha ambazo unazishughulika nazo. Yaani kwa mfano benki yako wewe unayoitumia, nenda kwenye branch ya benki yako, waambie kwamba unataka kuupdate kadi yako iwe na uwezo wa kufanya internet transaction. Kwa sababu pamoja na kuwa benki yako imekupa Visa card au Mastercard au debit card au credit card, inategemea na benki yako wanatoa kadi gani. Pamoja na hayo yote, kuna namna hiyo kadi inatakiwa kuwezeshwa kuweza kufanya malipo kimtandao. So pamoja na kwamba okay, kadi yako ni Visa, unaweza ukatoa pesa kwenye ATM zozote, lakini unaweza usiweze kulipia vitu kwenye mtandao. Na hizi nchi zilizoendelea, nisiseme zinazoendelea, zilizoendelea kama Marekani na Uingereza, Canada na kwingine kokote, watu wanalipa vitu kwa njia ya mtandao, yani wana swipe. Ukienda supermarket, ukishapigiwa bei ya vitu unatakiwa ulipe kwa njia ya mtandao, kwa njia hiyo kadi yako. Kama ni kwenye hoteli hivyo hivyo unalipa kwa njia ya mtandao. Kwa hiyo uwe na tabia ya kujizoesha kuelewa namna ya kuseti akaunti yako iweze kulink na maswala ya mitandao. Hatua ya kwanza ya kufanya hivyo ni kwamba tembelea kwenye benki yako na uwaeleze kwamba unataka kadi yako iwe inaweza kufanya online transaction. Wenyewe watakupa fomu utajaza, inategemea na benki tofauti tofauti, lakini watakusaidia namna ya kuweza kuwa na access ya mitandao. Baada ya hapo sasa, unapofika airport, kuna baadhi ya app ambazo nataka nikutajie hapa, hazijanilipa lakini nimeona tu kwamba ni app ambazo ziko sawa, unaweza ukazitumia kwa ajili ya kubook hoteli au kwa ajili ya kubook ndege. Kuna hii app inaitwa booking.com. Hii app unaweza ukaitumia Kusign, kucheck in kwenye hoteli, kwa maana ya kwamba unatafuta hoteli kwenye mji unaoenda. Wewe unachofanya tu unaandika mji unaokwenda, inakupa hoteli zilizoko hapo na bei yake. Uzuri wa hii app, tofauti ya hii app na app zingine ni kwamba hii app inakupa uwezo wa kubook hotel na kwenda kulipa in a property location. Unapofika sehemu hiyo unaotaka kwenda, hii app inakupa option hiyo. App zingine zinakutaka ulipe online, yani ulipie huko huko ulipo. Na mara nyingi inatokea kwamba saa nyingine mtu anapopanga safari anakuwa hajashika cash. Labda unataka kusafiri mwezi ujao na unataka kufanya booking yako ya ndege, unataka kufanya booking yako ya hoteli leo ili kuweza kuendelea kujipanga. Labda unategemea pesa, bado hujashika pesa mkononi, lakini hiyo haikuzuii wewe kufanya mipango ya safari yako. Sasa kuna app zingine ambazo hazikuruhusu kufanya booking mpaka uweze kulipa. Lakini hii app ambayo nakutajia ambayo inaitwa booking.com, hii inakuruhusu kubook kabisa hoteli na kufanya reservation na kupata room number, room yako na kila kitu. Alafu ukifika kwenye mahali unaenda sasa kwenye hoteli yenyewe unaweza kulipia. So hii itakusaidia sana. Ziko app nyingi tu, kuna trip.com, lakini trip.com ni mpaka utakapokuwa na unalipia hapo before hujasafiri. Hizi zote ni taarifa za muhimu sana kwa wasafiri, kwa sababu unajikuta unaenda nchi ambaye huna mtu unamjua. Kwa lazima ni kuchanue kimitandao uweze kujua uanzie wapi umalizie wapi. Kama unaenda nchi fulani na hauna uwenyeji, na pia pale unapoingia kwenye maingilio ya mji, port of entry, mara nyingi lazima watakuuliza unaenda kufikia wapi. Sasa kwa mfano kama umeenda zako kutalii, huhitaji kufikia kwa mtu. Sasa ili upate address ya kuambia nitakuwa niko hapa, lazima ujue matumizi ya hizi app ambazo zitakusaidia kupata jina la hoteli, chumba cha hoteli, namba za hoteli, address ya hoteli, mahali hoteli ilipo, ili uweze kufanya booking. Kimsingi ni kwamba hauna namna ya kukwepa online transaction kama wewe unajiandaa kuwa msafiri wa kimataifa. Mimi naitwa Divine Angel, unatazama ArrivalTV, we are glad you're here, nikitokea hapa Dallas, Texas, Marekani. Asante sana kwa ambao umenisubscribe here. Mimi najua hupungukiwi chochote, hupungukiwi damu wala maji kunisubscribe here. So you can subscribe, comment, share and also put on the notification so that to be able to be updated every time we come in and share this content. Hiki kitu kinaweza kikakusaidia leo au kesho. Faida za kusubscribe ni kwamba leo unaweza nikaongea pumba, lakini kesho nikaongea mahindi, na hayo mahindi yakakusaidia, na hizo pumba pia zinaweza zikakusaidia one of the days, you never know, maisha yanakuaga yanabadilika. Kwa hiyo leo nimezungumza kuhusu namna ya kwenda benki. Nenda benki, ka update kadi yako, kawaambie kwamba nataka nitumie kadi yangu kimtandao. Umenielewa vizuri? Watakuupdatea, kwa sababu hauwezi tu kutoka huko ulikotoka ukaenda nchi ya watu ukitegemea kwamba kadi yako tayari iko active. No, lazima uende ufanye hiyo active, iweze kuwa activated kwa ajili ya kufanya malipo ya kimtandao. So nimezungumza hivyo, nenda kwenye benki yako kabla hujasafiri, nenda kwenye benki yako waeleze kwamba una malengo ya kusafiri na unataka kadi yako iweze kutumika. Iweze kutumika kwenye nini? Kwenye malipo ya kimtandao. Na unaweza ukabuki hoteli kwa kupitia hizo booking app ambazo nimekutajia, hali kadhalika na ndege pia. Kwa hiyo jizoeshe sana kufanya malipo ya kimtandao, lakini pia utafute njia ambayo ni legitimate, uhakikishe kwamba unadili na watu sahihi, kwa sababu kwenye mitandao hiyo kuna app zingine ni za kitapeli. Najua Waafrika wengi, watu wengi wanaogopa sana kufanya transactions za online, lakini huna budi, ikiwa unataka kuwa msafiri wa kimataifa, huna budi kuweza kujifunza namna ya kulipa. Kuna kitu hapa nataka nikuoneshe kama nitakipata kwa haraka. Hii hapa unaona, kwa mfano kule Afrika ukiingia kwenye hoteli unaletewa menu, unaletewa menu hapo imeandikwa vyakula vingi, na hata huku pia baadhi ya sehemu huku Marekani pia baadhi ya restaurant unaweza ukaenda ukaletewa hivyo vitu. Sasa kwa mfano unaweza ukaona hichi kitu hapa ukakichukulia poa. Hichi kitu hapa usikichukulie poa. Hii ndio menu ya hii hoteli. Unaona hizi barcode code hizi. Kwa hiyo unachukua tu simu yako Una scan hizi barcode. Ukisha scan hizi barcode zilizoko hapa, ndipo kwenye simu yako sasa inafunguka uone menu ambayo iko hapo siku hiyo. So unaweza ukafika tu ukashindwa kuelewa hichi ni kitu gani. Kwa hiyo jipatie uzoefu wa vitu vya kimtandao kama hutaki kukwama kimataifa. Hakuna namna unaweza ukakwama. So video ya leo nimezungumza namna ambavyo unaweza uka-update kadi yako ya benki iweze kulipa. Ukisha update sasa unaingia kwenye Google Play Store ama kwenye iOS kama unatumia Apple kwa maana ya iPhone, unaenda App Store, una connect sasa kadi yako na App Store Cloud ID ili uweze kufanya transaction za kimtandao. Lakini kama unatumia Android, unaenda kwenye Google, una add payment method, unaanza ku add details za kadi yako ya benki na kila kitu na majina yako, kila kitu, ili utakapokuwa unataka kitu unalipa, una click tu na vinaweza kulipwa. Mpendwa mtazamaji, mimi naitwa Divine Angel, niko Dallas, Texas, Marekani. Asante kwa kunisubscribia. Kama bado hujafanya hivyo, please nifanyie hivyo, subscribe, share, like and comment. Tukuze hii channel. Mimi naamini kwamba kuna vitu watu watasaidika. Sisi ni marafiki wa wasafiri wote. Popote unaposafiri, sisi tutakusanua. Tuambie unataka kwenda wapi na tutakupa taarifa ambazo zitakusaidia kufanya safari yako iwe nyepesi na iweze kuwa bora. Jambo la tatu ambalo nataka nizungumze, la kwanza nimezungumza kuhusu kwenda benki ku update kadi yako. Jambo la pili, ukishatoka benki nenda kwenye Google Play Store kama unatumia Android, kama unatumia iPhone nenda kwenye App Store, set payment method uweke humo, then itakuwa rahisi sana kuweza kufanya online transaction za benki. Lakini pia nimezungumza kuhusu app mbili ambazo unaweza ukazitumia kufanya booking. Kuna hiyo booking.com na kuna trip.com. Hizi ni app ambazo unaweza ukazitumia kutafuta hoteli za bei ambayo wewe unadhani unaweza kulipia. Kabla hujatoka kwenye nchi yako, unakuwa na clue, unakuwa na uzoefu wa hizo hoteli. Kitu kingine cha mwisho ni kuhusu Google Satellite. Unaweza ukatumia satellite. Kwa mfano, kama umeambiwa unaenda kusoma chuo fulani, unaweza ukatumia satellite kuweka hiyo coordinate, hiyo location, ukaanza kuzurura humo chuoni kabla hujafika. Au kwa mfano kama unasafiri kwenda airport fulani, unaiweka tu airport, unaisearch kwenye Google Satellite. Kwa hiyo unaanza kuwa familiar na hiyo airport kabla wewe hujafika. Tunaenda sawa? Kwa mfano unaweza kuona airport ilivyo kubwa. Hii yote inamwandaa msafiri kisaikolojia na kile unachokutana nacho. Epuka surprise za kisafari, zinachoshaga vibaya mno. Yaani travel surprise ni mbaya. Kwa hiyo make sure unatumia Google hizo locations na nini. Kama ni hoteli unatumia Google, unajua iko mtaa gani na itakusaidia kupata address. Kwa mfano kwenye hizi nchi ni address number, kuna zip code. Kwa hiyo lazima unatumia Google iweze kukupa uwe mtaalamu. Unaenda tu kwenye Google Map, unaanza kusearch unakokwenda, labda naenda Washington, naenda hoteli fulani, unaanza kuisearch, unaanza kuizurulia hiyo hoteli kabla wewe hujafika. Kwa hiyo mpaka unakuja kufika, at least unajua mlango wa kuingilia uko wapi na ina ukubwa gani. Kisaikolojia hiyo inakuwa imesha kujenga, hakuna kitu utashangaa hapo ukifika kwenye hii hotel. So tumia Google Map au Google Satellite kuweza kujifamiliarize na mahali unakotaka kwenda. Mimi naitwa Divine Angel na unatazama ArrivalTV. We are glad you're here this morning. Make sure please do me a favor, subscribe, like and share and comment. Don't forget to switch on the notification button for your update. Once we put the videos, you'll be able to be notified. Kumbuka, kwa sasa chaneli yetu tunaipeleka Kiswahili kwa sababu naamini ndugu zangu wengi wanaozungumza lugha ya Kiswahili kuna hizi taarifa za msingi wangetaka kuzijua. Jambo la mwisho, hili jambo nalielekeza kwa taasisi za kifedha hasa za Kitanzania. Mnatuangusha sana, mnatuangusha sana. To be honest with you, mnatuangusha sana. Naomba mkumbuke kwamba dunia imebadilika. Kwa mfano CRDB, mimi ni mteja wenu. Nilikuja Dodoma, ilikuwa ni mwezi gani? Nafikiri Oktoba nilikuja Dodoma na nikaenda kwenye branch inaitwa Chamwino, Chamwino branch iko town kabisa hapo kwenye roundabout iko hapo. I was so disappointed. Yani nilikuwa nimekuwa disappointed sana na kitu nilichokikuta pale CRDB. Nilishangaa kumbe Benki nako sasa hivi mpaka utoe rushwa ndo uhudumiwe. I was so disappointed kwa sababu nilikuwa na issue moja kwamba akaunti yangu nilikuwa sijatumia kwa muda mrefu na ikawa kwenye wamefreeze your account. Sasa walivyo freeze your account, ikawa kwenye dormant status. I think it's a dormant status, sio kufreeze, ilikuwa dormant status. Sasa ilikuwa dormant status, lakini kulikuwa na mzigo wa hela ambao ulikuwa umehang kwenye nini? Kwenye wire. Kuna wire transfer ambayo ilikuwa imefanyika, kwa hiyo kulikuwa na pesa nazihitaji. Imagine nimeenda CRDB Chamwino pale, nimekaa long time, kila mtu ananirusha danadana, ananirusha danadana, mara huyu ananiambia network haipo, mara ananiambia hii kazi ni ngumu sana. Sasa kazi ni ngumu na wewe umeajiriwa kwa ajili hiyo, what are you talking about? I was very disappointed, to be honest with you. Jamaa mmoja akaniambia, okay, sasa Mr. Divine, nipe namba zako za simu, mtandao ukikaa vizuri nitakupigia. Na I sense like huyu jamaa anataka hela, anataka rushwa ndo uniactivate account yangu. I was very disappointed. Unajua nilichofanya ni nini? Nilitoka hapo nikaenda CRDB Majengo, a very small branch, branch ndogo tu. Huyo dada Mungu ambariki. Unajua ndani ya dakika 5 I was activated, na baadaye kidogo niliweza zile pesa ambazo zilikuwa kwenye wire transfer ziliweza kuingia kwenye akaunti yangu. I was so blessed with that lady. Lakini huku walikuwa wananipeleka kama danadana, wanarusha pale. Please, sikilizeni, dunia imebadilika na nyinyi badilikeni. Alafu kingine, jana nimepiga simu CRDB, nimepiga simu CRDB sana jana. Na ukipiga simu kutokea Marekani ukapiga simu Afrika, yani ile inaita tu simu, pesa zinaanza kwenda. Zaidi ya dakika 20 naambiwa tu, simu yako ni ya muhimu sana kwetu, sijui mhudumu wetu anahudumia wateja wengine. We don't need those nonsense. We don't need those kind of nonsense. Hapa Marekani ukipiga simu on the spot, dakika 0 umeshapokelewa. Jamani, tubadilike huko Afrika, tubadilike, dunia ishabadilika, mambo yashakuwa mengine. Nimetumia jana pesa nyingi mno kusubiri mhudumu wa CRDB kwa sababu kuna issue ilitokea kwenye kadi yangu, sijui kadi imechanganyikiwa, sielewi. Maanake nafanya transaction lakini mara sometime inakuwa kama vile ina maruerue. I wanted help, nilitaka help kutoka CRDB lakini nobody speaking my phone. Wananiambia okay, tunakuunganisha na internet banking. Nimeingia internet banking na chati wapi, naambiwa tu fulani anakujibu wapi, naona ana blue tick tu. Jamani, CRDB tuache dharau, muache dharau na muelewe kwamba mna wateja wenu wengine hawapo Tanzania, na kwa sababu hawapo Tanzania, you guys kama mna online system, be active. Moja kati ya vitu mimi vinanichoshaga sana akili nikija Tanzania ni haya maswala ya online, unanielewa vizuri, au maswala ya registration. Kwa mfano unataka kufungua kitu, samahani sana nimeenda mbali kidogo na hichi kitu ambacho haikuwa mada yangu, lakini najaribu tukuongea. Kwa mfano nilienda nataka kufungua postal box, nilikuwa nataka nifungue sanduku la posta. Imagine naenda nataka nifungue sanduku la posta, nina kitambulisho cha kitaifa cha NIDA, alright? Bado naambiwa sijui nikatafute barua sijui ya nani nani, wakati kitambulisho cha NIDA cha kitaifa kina contain document nyingi mno mpaka upate kitambulisho hicho. Umepeleka cheti cha kuzaliwa, umepeleka umesoma wapi, wewe ni nani, makorokoro kibao. Huu ni ushauri tu kwa wanaohusika. Tujitahidi sana kama tuko tumekuwa smart kwenye masuala ya mitandao, tujitahidi. Unaona, kwa mfano Marekani ukiweka tu fingerprint sehemu, you are done. Yani vitu vyako vyote vimekuja hadharani, viko hadharani. Sasa anyway, sikuwa na mpango wa kuongea hivyo, lakini taasisi za kibenki za kwetu za Afrika na nchi yetu, kama mmeamua kutusaidia kwenda online, tafadhalini be careful, twendeni online. Na hao wahudumu nao waweka watusubiri. Wewe unawekewa tu muziki du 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 du, sijui nani atakuhudumia baada ya muda kidogo. Unasubiri, unasubiri wapi? Sijui mhudumu wetu anahudumia mteja mwingine, unasubiri wapi? I was very disappointed. Nimepiga simu CRDB, nimepiga simu toka juzi. Napiga simu hampokei, andika message hamjibu, andika email hamjibu. CRDB, hii sio sawa kwa dunia sasa hivi. Dunia ilishabadilika. Wekeni watu wako on standby kwa ajili ya online people, kwa sababu sikiliza, sisi ni wateja wenu, sio wote tuko hapo. Sometime we need your help. Unaona mpaka hapo unakuta umekabwa, unatakiwa ufanye malipo sehemu, you guys don't pick phones. Lakini huku hakunaga hiyo kitu. Huku kikopiga tu simu tayari zimeshaunganishwa.
Yani less than one minute. Yani kama utasubiri simu muda mrefu hapo ya kuunganishwa, maybe one minute, na bado utaombwa msamaha, na kuna sehemu zingine unarudishiwa na kapesa hapo kwa kuchelewesha. CRDB napiga simu more than 20 minutes na napiga live kabisa kutoka Marekani. It is so sad to say sikuhudumiwa wala sikupokelewa. Guys, viewers, hii sikuwa nataka niongee, but it's a kind of experience ambayo nimeipitia and I just wanted to CRDB, if you can hear this, please work on your things because we need your help. Alright guys, mimi naitwa Divine Angel na niko hapa Dallas, Texas. Thank you so much for watching me right now. And please, you can do me a favor to subscribe, comment, share and like it. You can also put on the notification button for more update as we put on our videos. Asante sana kwa kunitazama. Kama video hii imekusaidia, tuambie kwenye comment unasema nini. Tutakuwa tunaendelea tu, mimi nadili na wasafiri. Unataka kwenda nchi gani, unataka visa, unataka chochote kile unachotaka, unataka tiketi ya ndege, we can help you. Yani najaribu kukutolea stress ambazo sisi wengine tulizipitia, wewe usipitie. That's why we here. We're glad you're here this morning. Thank you so much guys. Love you. Until next.